Yes, uhali gani ndugu mtazamaji, mfuatiliaji wa chaneli yetu ya Kajenjere TV popote pale ulipo. Kwanza jipongeze na sote kwa pamoja tujipongeze kwa kuweza kuona mwaka mpya tukiwa salama salimini. Lakini kwa wewe ambaye umeweza kuona ukiwa na changamoto za afya, uzima, vyovyote vile, tumwombe Mwenyezi Mungu aweze kujalia na hatimaye uweze kurejea katika utimamu wa afya yako. Lakini pia kama mwaka uliisha vibaya, basi Mwenyezi Mungu akujalie uanze vyema kabisa, na kama umeanza vibaya pia Mwenyezi Mungu akubariki hapa tunavyoendelea, basi mambo yako yaweze kwenda barabara. Nikuombe uweze kusubscribe, kulike na kushare video zetu ili uwe wa kwanza kupata notification. Hapa namaanisha pale tunapoweka video zetu ama tunapo upload, basi wewe unakuwa wa kwanza kutazama video. Kuna raha yake na kuna burudani yake unapokuwa wa kwanza kuzipata fakti kutoka kwa Mr. Pimbi, alafu mtu mwingine unakwenda kumsimulia ye, au mtu mwingine ndo anakuja kuangalia. Kuna raha yake. So make sure umesubscribe, umelike, umeshare na mambo yatakwenda barabara. Moja kwa moja tunakwenda katika jambo ambalo limetufanya mimi na wewe tuketi hapa na tukutane hapa katika kipindi hiki ili tuweze kuchanganua mambo ambayo yanakuwa mbalimbali yametokea katika kiwanda cha burudani. Na story ni moja tu. Story ni mwanamuziki Harmonize Mbosso pamoja na wimbo wao unaitwa Leo umezidi kushika kasi, ama naweza nikasema kwa lugha nyingine wimbo bado unashikilia namba moja, na si kushikilia tu namba moja guys. Hapa ndipo ambapo kidogo nataka tuelewane. Wimbo wa Leo wa Harmonize pamoja na Mbosso si tu kitendo cha kushika namba moja, lakini ni kitendo cha kushika namba moja juu ya wakubwa ambao wao wanajiona ni wakubwa ama wanajiona ni wakongwe. Hapa nazungumzia wimbo wa Harmonize na Mbosso unaitwa Leo, ambao mpaka sasa leo ni siku almost ya 10 tangu wimbo utoke, mbele ya wimbo wa Diamond Platnumz akiwa ameshirikiana na Zuchu, wimbo unaitwa Inama, lakini mbele ya wimbo wa Toto Badi Marioo ukiwa unaitwa Olua, lakini mbele ya wimbo wa wananchi, tunaweza tukauita hivyo kwa lugha nyingine, ni wimbo wa wananchi, wimbo wa Nay wa Mitego akiwa anawakosoa wasanii, fanyeni kazi, acheni kulalamika. Wimbo huu wakati unatoka wao, huu ndio ulikuwa wa kwanza kushika chati on trending namba moja, ndio ulikuwa wa kwanza wimbo wa Nay wa Mitego ukashika trending namba moja, na baadaye wimbo wa Nay wa Mitego ukashuka chini na namba moja ikashikiliwa na Toto Badi Marioo. Hakukaa kwa kipindi kirefu sana, ghafla Binvu Harmonize na Mbosso wakaja kumshika shati na wakamwambia, wewe nafasi yako ni huko nafasi ya tatu, ya pili. Wakati anashika nafasi ya pili Toto Badi Marioo na wimbo wake wa Olua, hapo ndipo Zuchu pamoja na Diamond na wimbo wao Inama nao wakamshika shati Toto Badi Marioo wakamwambia nafasi yako ni nafasi ya tatu, akakaa huko. Alafu Nay wa Mitego, wote hawa watatu wakamwambia hebu kaa huko backbencher, shika nafasi ya nne mkiani huko. Huyo ni Harmonize ambaye kiukweli amefanya mapinduzi makubwa sana, na mimi lazima niseme wazi tu, Harmonize ni kama mwaka hakuuanza vizuri. Mwaka 2025 haukuwa ni mwaka mzuri sana kwake, kwa sababu kwanza sikumbuki mara ya mwisho Harmonize kushika on trending namba moja YouTube, sikumbuki, na kama amewahi kushika basi ni kwa kipindi kifupi sana, sikumbuki. Kwa video cool haki, mimi sikumbuki Harmonize lini 2025 ameshika namba moja on trending tena kwa muda mrefu, sikumbuki. So ukiona namna hiyo, maana yake ulikuwa si mwaka mzuri kwa Harmonize. Konde Boy, Konde Jeshi, mwaka ulianza vibaya sana, lakini as we are talking, alivyo namna alivyoumaliza mwaka na kuingia katika mwaka huu 2026 amemaliza kwa kishindo na ameingia kwa kishindo. Maana yake ni kwamba kuanzia Desemba Harmonize anashika namba moja mwishoni kabisa, kuanzia tarehe 27 something like that mpaka kuja huku saizi tuna tarehe ngapi, Harmonize bado anaendelea kushikilia trending namba moja. So ni kama ameumaliza mwaka vizuri, lakini pia ni kama Harmonize ameanza mwaka vizuri. Mimi binafsi Mr. Pimbi, mzee wa busara, mzee wa fact, kati ya wasanii ambao sina wasiwasi nao na vipaji vyao ni pamoja na Harmonize. Harmonize huwa anaharibiwa na vitu vichache sana. Jambo la kwanza Harmonize vinavyomharibu ni kuwekeza akili yake kubwa sana nje ya muziki ambao yeye anaufanya, na badala yake angepaswa kuwekeza nguvu kubwa sana kwenye muziki kama hivi ambavyo tunaona namna ambavyo amefanya almost nyimbo tatu, six round akiwa amefanya na Yanatoma, lakini pia huu wimbo alofanya na Focalisti ambao pia haujafanya vizuri. Six round pia alofanya na Yanatoma ambaye ni Albanian yule, lakini pia ni raia wa England. Wimbo huo nao pia haujafanya vizuri, lakini hii ndio bahati sasa ya kutoa misumari mitatu. Kilichomsaidia Harmonize ni kutoa misumari mitatu. Kwa hivyo hizi nyimbo zingine ni kama upepo wake sio mkubwa, lakini leo upepo wake umekuwa ni mkubwa sana. Na mimi nikiangalia kwa nyimbo zilizotoka hivi karibuni, kuja kumtoa Harmonize trending namba 1 inahitaji muda sana, na ni jambo ambalo kiukweli litachukua muda sana. So mashabiki wanataka kumuona Harmonize wa namna hii, hawataki kumuona Harmonize ambaye kila siku yeye amekuwa ni mtu wa drama tu, kama mwigizaji vile unaweza ukasema kwa lugha nyepesi, na hata wadau mitandaoni wanapenda kumuita mwigizaji. Na niliwahi kusikia interview moja ya alikuwa ni Mr. Mwanya, alikuwa anahojiwa East Africa TV, akahojiwa akasema, akaulizwa na Rich Msafi kwamba ni msanii gani ambaye unahisi anaweza akawa comedian au akawa mwigizaji na akafanya vizuri. One of the artists aliwataja Mr. Mwanya alimtaja pamoja na Harmonize. Hapo kuna watu walimtukana sana Mr. Mwanya ni kwa sababu hawakuelewa. Ukimwangalia Harmonize na drama zake, it's like Harmonize ni mwigizaji, yani kile kitu anachokifanya ni uigizaji tosha, na ndio maana Mr. Mwanya alidiriki kusema kwamba kati ya wasanii ambao wana vipaji vya kuigiza lakini hawajijui ni pamoja na Harmonize. Drama zimekuwa nyingi sana kuliko muziki wake, na hicho ndio kitu ambacho kilimponza Harmonize, Konde Boy, Konde Jeshi. So hivi ambavyo amekuja na ujio wa leo aliyomshirikisha Mbosso, kama Harmonize ataendelea hivi, basi tutamuona Harmonize yule wa 2023, Harmonize 2024, Harmonize 2022 mpaka 21. Alikuwa ni Harmonize ambaye alikuwa ni wa moto. Kusema na ukweli, alikuwa ni Harmonize ambaye hupati maswali mengi sana kuanza kumsogeza, kumfanyia comparison na Diamond. Ingawa kiuhalisia ni kwamba Harmonize bado hajafanya yale aliyoyafanya Diamond Platnumz. Harmonize bado hajafika ile level ambayo Diamond Platnumz amefika. Lakini kwa kasi ambayo Harmonize aliyokuwa nayo wakati anatoka WCB, watu walitengeneza matumaini makubwa sana kwake. Watu walimwamini sana Harmonize na wakaamini kwamba huyu anaweza kuchukua namba 1, lakini baadaye Harmonize akaingiza vitu katikati na hatimaye mambo hayajakuwa mazuri. Sasa mimi sina mambo mengi sana ya kuzungumza. Umemwona Harmonize zaidi ya siku 10 akiwa amekaa on trending, ni rekodi ya kipekee, sio rekodi ya kitoto. So unaweza ukadondosha komenti yako wewe binafsi, mtazamo wako ni upi juu ya wimbo wa leo Harmonize akiwa amemshirikisha Mbosso, na hiki ndo kitu ambacho kimefanya wimbo huu pia kupendwa zaidi. We all know Mbosso ametoka kutoa hiti la maana kweli kweli, sio hiti, mahiti ya maana. Unazungumzia wimbo kama Viola, lakini pia unazungumzia wimbo kama Power. Combination yao imekuwa ni kubwa sana katika wimbo huu wa leo. Nini maoni yako, nini busara zako? Nyuma ya kamera mtu ambaye amesababisha tunapata sauti safi, lakini pia tunapata picha nzuri na kila kitu kinaenda sawa, anaitwa Kido Mtumbadi Mtumbaya. Mimi nikutakie siku njema, see you next time.